Ni Mnandi Junior, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, tumeungana naye hapa kwenda kuangazia maandalizi ya mchezo wao dhidi ya Azam FC ambao utapigwa Aprili 5, na kwa ujumla wake ni kama mechi ya kisasi. Azam FC waliweza kuiondosha Simba kule visiwani Zanzibar katika kombe lile la Mapinduzi, lakini hivi sasa wana kibarua kingine tena, walipoteza katika mchezo wa ligi kuu dhidi ya Azam FC, na bila shaka Simba kupitia kwa kocha wao mpya Steven Barker, bila shaka wanajiandaa kulipa kisasi na wachezaji mbalimbali ambao wameweza kuingia kina Ino Leomba, akina Libasse Gueye, akina Clatous Chota Chama, bila kumsahau Anicet Oura. Bila shaka Simba wanajiamini hivi sasa kwenda kuwavaa Azam FC. Bwana Mnandi Junior, mambo vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, niko salama, niko good, niko poa. Let story.
Mambo yanaenda, lakini Mnaenda kucheza dhidi ya Azam FC.
kama kawaida.
Maandalizi yakoje na nyinyi mnajipangaje?
Azam FC ni wajukuu zetu, maana sio watoto. Azam FC ni wajukuu zetu. Kwa hiyo sisi binafsi hatuwezi kujipanga zaidi kucheza na Azam. Sisi tunajipanga zaidi kucheza na Wakongo wenzetu, lakini sio Azam. Azam ni timu nyingine ya kawaida kama timu tunazocheza nazo. Azam hawana tofauti na Fountain Gate, hawana tofauti na Singida. Yaani sisi tunajipanga tunapocheza na timu yoyote. Sio Azam tukakaa tukajifikiria kabisa ati kujipanga kucheza na Azam. Kwa timu tuliokuwa nayo sasa hivi, Azam ni timu ya kawaida sana kwetu. Wao wenyewe ndio wanajipanga kucheza na sisi. Sisi hatuwezi kujipanga kucheza na Azam. Azam sasa hizi ndo wanajipanga, wanaenda kumkaba vipi Libasse Gueye, wanaenda kumkaba vipi Anicet Oura, hao ndo wanaenda kujipanga nao, wanaenda kumkaba vipi Ino Jeruti. Yaani wao wanajipanga na hao wachezaji, lakini sisi binafsi hatujipangi na Azam. Sisi tunajipanga kwa ajili ya michezo migumu zaidi ya kimataifa, lakini sio kwa hapa nyumbani. Hapa nyumbani si kikubwa, mashabiki na wanachama kukamilisha majukumu yetu na kwenda uwanjani kwenda kuisupport timu yetu ndio kitu kikubwa, kwa sababu ukiangalia Simba walioifunga kwenye michezo miwili, Kombe la Mapinduzi na kombe la NBC Premier League, sio Simba hii kwa sasa, kwa sababu kuna wachezaji ambao walikuwepo lakini sasa hivi hawapo. Kina Libasse hawakuwepo, wanasikia tu kwamba Simba ilifungwa mechi ya kwanza kwenye ligi, wao wakiwa hawapo. Sasa hivi wapo. Sidhani kama kuna mtu anaweza kuifunga Simba kirahisi.
Manake ni mchezo wa kisasi.
Alikiswaso haku, lakini kisasi kitalipwa hiyo siku tarehe 5 mwezi wa 4, na mwezi wa 4 itakuwa ni siku ya Pasaka, naamini kama sikosei. Kwa binafsi siku hiyo tutamsaka alikojificha Zaka za kazi, tutamsaka alikojificha yule bwana mdogo yule Hashim Ibwe, kajificha wapi, atatuambia wapi alikojificha. Hilo ndio jukumu letu. Hatutaki kusikia kelele pake wamemkamata si kama ndoo uwanjani, sijui wamemkamata nani. Haya mambo asiwepo. Yaani siku hiyo atakamatwa refa au atakamatwa beki. Kwa nini kashindwa kukaba vizuri? Hicho tu wakifanya hicho, lakini masuala sio amemkamata mtu siku mbili kabla ya mchezo. Haya mambo kwetu si hayapo. Sisi hatuwaze shiriki, sisi tunawaza mpira. Kwa hiyo naamini binafsi siku ikifika basi tutaenda kuwanyonyoa.
Labda kwa ujumla wenu mlivyoangalia mchezo wa Young Africans dhidi ya Azam FC, mchezo ambao ulimalizika kwa suluhu ya kutokufungana Benjamin Mkapa, kwani nyinyi mnapata funzo gani kulingana na kiwango ambacho Azam FC alikionyesha dhidi ya Young Africans na mchezo ulionekana kutawaliwa na nguvu zaidi kwenye mchezo ule?
Azam na nyuma mwiko ni kama pipa na mfuniko kwa sasa. Yaani ni timu ambayo ziko kwenye daraja moja. Ukizungumzia Simba ni Simba, ni timu ya daraja kubwa. Haina maneno maneno, haina zihaka, haina kebei ukiifuatilia. Lakini ukikaa tu kwa mashabiki wao binafsi asilimia kubwa wanahamasisha timu yao iwe inacheza ili wapate burudani. Basi lakini wewe hujawahi kutusikia sisi tunakaa vikao vya maandamano. Pamoja tumekosa ubingwa mara 4. Maana ndio hii ni timu ya mpira, ni timu kubwa. Yaani inajua kabisa kwamba mpira kuna matokeo matatu. Kuna muda utafanikiwa kupata matokeo, kuna muda utakosa kupata matokeo. Kwa hiyo sisi binafsi huwa tuna confidence tunapokuwa uwanjani na tunakubali matokeo yote ambayo tunakutana nayo. Tuko hivyo yani kifupi. Lakini wao wakikosa matokeo ya ushindi, utasikia wanaanza kupelekea mzigo bodi ya ligi, watapelekea mzigo kwa waamuzi na sehemu nyingine ambayo wanaona kwamba zinasui kupeleka malalamiko. Sisi binafsi sio watu wa malalamiko. Sisi weka mpira uwanjani, kipigwe. Kitufunga sawa, tukikufungwa tunafunika kombe, tunasubiri game inayofuata. Yaani tumesimama hivyo, hatupo kwa ajili ya maandamano, tupo kwa ajili ya kucheza football. Hicho ndo sisi tumeumbiwa nacho. Lakini wengine wameumbiwa vitu vingine. Ila kwenye mpira wamekuja tu kuiga. Na ndio maana kila siku wanalalamika. Wao ni makuli. Sasa kuli na mpira wapi na wapi? Kuli atabaki kwenye magodauni anabeba mizigo.
Nani kuli bwana?
Si nyuma mwiko si makuli, Azam makuli. Hizo timu zote mbili za makuli. Ndio maana nimekwambia wote wanafanana. Ni timu za wabebaji. Umeona bwana? Lakini sisi Simba sio timu ya wabebaji, timu ya wafanya biashara. Yani timu ya wafanya biashara. Watu wake yani siku hiyo wanafunika kombe wanaenda kuangalia burudani. Sisi hatuna weekend, hatuna siku ya kazi. Sisi siku yote mechi ikipigwa, tukiamua kwenda uwanjani tunaenda uwanjani kwenda kuangalia game yetu. Sababu kuna mwaka tushawahi kupiga dabi Jumanne hapa. Nyuma mwiko wa kuingia uwanjani wanasema kwamba walikuwa makazini. Lakini sisi tumesikia lawama kuwa makazini. Sehemu yetu tumejaza na tumeenda kujaza na eneo lao na siku ya kazi, kwa sababu sisi tunafanya biashara zetu wenyewe 90%. Kwa muda wote tunafunika kombe, tunaenda kuangalia timu yetu. Na wale wengine manake wameajiriwa, nyuma mwiko wameajiriwa sehemu nyingi kwa watu wa Simba, na ndio maana wanaambiwa bakini kazini, sisi tuende tukaangalie burudani.
Na ukitizama mchezo wa Azam FC bila shaka utatoa taswira ya nyinyi kujihakikishia kukimbia zile mbio za ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League. Endapo labda mtapata matokeo dhidi ya Azam FC, bila shaka itakuwa njia nyeupe kwenu kwenda kuhesabu zile alama ambazo mnazipigia hesabu ndani ya ligi kuu ya NBC Premier League mweze kutoa ubingwa.
Kwanza bado tumecheza michezo michache sana, kwa hiyo naamini binafsi mchezo huo hata kama tutaweza tukapata matokeo tofauti, kwa sababu siamini kama naweza nikapata matokeo tofauti kwenye mchezo huo, tofauti na ushindi, kwa sababu naamini kikosi nilichokuwa nacho, naamini benchi la ufundi, lakini naamini management pale ndani imeshaanza kutoa support kubwa kwa wachezaji pamoja na benchi la ufundi, lakini kutoa support kubwa kwa wanachama pamoja na mashabiki kuelekea kwenye michezo yetu yote ambayo ilikuwa usoni. Kwa hiyo sina shaka na kwenda kupata matokeo, lakini kama nitapata matokeo tofauti, kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa, inaweza katokea emergency tukapoteza au tukatoa sare, yote kwa yote inaweza ikatokea, lakini siwezi kuweka mbele hicho kitu kwa sababu naamini timu yangu iko bora, lakini sitoweza kutoka kwenye mbio za ubingwa. Kwanza nina alama zangu karibia 18 ziko nje, muda wote na wakati wote zitarudi pale. Kwa hiyo mimi sina shaka kwenye kicho kipale.
Hamna mashaka.
Sina shaka kuna alama 18 ama 15 zitaondoka, zitarudi kwenye vilabu husika. Yaani kuna mtu kaziiba hizo alama.
Kwa njia gani?
Kuna mtu kaziiba hizo alama, muda wote atazirudisha alikozitoa. Kwa hiyo akishazirudisha kwa njia yoyote ile atazirudisha.
Kwa njia gani zitarudi?
Kwa hiyo zikirudi kule zilikotoka, maana yake atabaki na alama chache zaidi kuliko hizi alizokuwa nazo sasa hivi. Kwa hiyo naamini binafsi ile miluzi itakuwa mingi. Kama ilikuwa inapigwa kwenye bwawa tu, itapigwa mpaka kwenye mito, itapigwa mpaka baharini, itapigwa mpaka kwenye vyumba tunavyolala, miruzi tutaisikia, kwa sababu naiona iko mbele inakuja miruzi ya kila aina. Kwa hiyo mimi sina shaka na ubingwa msimu huu, sababu sisi tutatangazwa kuwa mabingwa tukiwa tumelala kwenye majani. Yaani bila kucheza mechi tayari tutakuwa mabingwa.
Mbona mnajiamini sana watu wa Simba?
Nia tunayo, uwezo tunao na timu tunayo.
Labda ukiangalia kwa namna ambavyo Azam inavyocheza, huoni kwamba labda inawapa nyinyi ukakasi namna gani mnaweza kuikabili Azam FC kwenye mchezo wenu?
Azam inacheza vizuri, lakini inacheza vizuri zaidi ikikutana na timu kama Simba. Sawa, ikikutana labda na nyuma mwiko kidogo, makuli wenzao kidogo wanafurukuta furukuta, lakini wakicheza na hivi vilabu vingine huwa nadhani wanacheza kwa dharau, wanaoniamini kwamba wao ni wadogo kama wadogo wenzao, wanaenda kupata matokeo tofauti. Ndio maana ukiangalia katika timu ambayo imetoa sare nyingi kwenye NBC Premier League ni Azam. Azam wana sare karibia 8 kama sikosei. Sasa sare 8 kwa timu kubwa kama Azam ina kila kitu. Alafu ndo kwanza hata mzunguko wa pili hujaumaliza, una mechi chache kabisa. Je, jiulize mpaka ukimaliza msimu utakuwa umesuluhu mechi ngapi na kufungwa mechi ngapi? Kwa hiyo Azam ndio timu pekee ambayo imetoa sare nyingi katika hizi timu zote ambazo tumecheza hapa kwenye ligi kuu. Kwa hiyo naamini kabisa Azam ni timu ya kawaida. Sare 8 sio masiala.
Lakini mlipoteza mbele ya Azam FC raundi ya kwanza.
Akupoteza, si nimekwambia tulikuwa na handover hapo. Umeona bwana? Tulikuwa tunatembea na Alosto. Sasa hivi Alosto hamna. Sasa hivi mwanangu tuko fresh. Yaani tuko full yani. Yaani hatuna sehemu ambayo ina mapungufu. Pamoja tunajua kwamba tuna masteka wetu wawili, lakini huyu mmoja steka wa kigeni inaonekana kwamba ana lungu kapewa na viongozi, hatujui ni lungu la namna gani, mpaka leo hajarejea uwanjani kumuona akifanya shughuli yake huyu Black Lion. Lakini naamini tuna Selemani Mwalimu, kweli tuna pengo la striker, lakini binafsi viungo peke yake tuliokuwa nao wanapambana na wanaendelea kutupa matokeo. Kwa hiyo naamini binafsi hatuna shida, kwa sababu Simba asili yake ni kuanzia hapa kwenda juu, lakini chini huku unamkuta wa kawaida. Kwa hiyo Simba nguvu yake iko kifuani kwenda juu huko. Kwa hiyo naamini binafsi tutapambana na kuhakikisha tutapata matokeo. Tutapush kupitia viungo tuliokuwa nao na striker mmoja ambaye tuliokuwa naye, naamini tutafika nchi hadi bila shida. Kwa hiyo mimi binafsi Azam siwawazi kabisa wala kuwafikiria, ila wao Azam saizi wanalala na kuiwaza hiyo mechi ya tarehe 5. Mimi saizi nawaza mechi ya tarehe 2 dhidi ya Coastal Union, ndio naiwaza zaidi, lakini siwazi mechi ya tarehe 5. Naiona mechi ya kawaida sana. Hiyo mechi ndio naenda kuchukua matokeo rahisi sana. Yaani sina shaka na hiyo mechi hata kidogo.
Manake kwa namna hiyo, manake nyinyi watu wa Simba, nyinyi kwenu ni burudani tu.
Tuna enjoy saizi, tunakunywa mtoli. Wewe umesikia kuna malalamiko Simba Sports? Sisi tunacheza mpira. Sisi tunakusanya kile ambacho kilichokuwa mbele yetu. Tukikikosa tunasema haikuwa riziki yetu, ni riziki ya watu wengine. Lakini wengine wanataka kila kitu kiwe riziki yao wao. Hawataki iwe riziki ya watu wengine. Kwa sababu sisi yake tunaamini kwenye football, watu waamini kwenye nje ya football. Kuna watu wanaoamini nje ya football, wao watang'ang'ania huko. Lakini sisi tunaamini zaidi kwenye football. Na ndio maana tunapambania hapo. Kwa hiyo sina shaka kwenye hilo.
Hamna mashaka.
Hatuna shaka vipi. Kwa hiyo Azam wenyewe wawe na shaka, wajipange kuelekea mchezo huu. Hatutaki malalamiko, tushawaambia mapema. Habari ya kumuona sisi kuna bausa, sijui kuna bodyguard, sijui kuna nani, hakuna hicho kitu. Sisi hatutumii hao watu kwa ajili ya kwenda kuwafanyia vitu ambavyo haviendani uwanjani. Sisi tunachokiamini walete wachezaji wao 18 na sisi tutaleta wachezaji wetu 18 kwenye mchezo husika, tuje tupambane pale ili tuone nani ni nani ambaye atatoka na alama tatu. Kwa hiyo wajiandae, wameshachukua alama tatu za mzunguko wa kwanza, waziandae alama tatu za mzunguko wa pili zinakuja pale mataa ya Msimbazi. Mapema sana, hatuna shida kwenye hilo. Alama zetu tatu wanazo na watatu kabisa. Yaani kinamna yoyote watatoa. Na magoli lukuki, sio labda tutafunga kigoli kimoja cha kuwabahatisha. Wajiandae. Wasi walitufunga goli mbili ndani ya kipindi kimoja. Kwa hiyo na wao wajiandae kufungwa zaidi ya goli mbili ndani ya vipindi viwili. Sio kimoja. Sisi tutawafunga vipindi vyote viwili. Yaani kila kipindi lazima kitoke watu washaonja damu. Yaani wajiandae kwa mapema yani. Sio kwamba wao watajua kwamba tutawabahatisha, tuwabahatishi. Kama waliicheza na nyuma mwiko wakarukaruka, sisi haturukiruki, sisi tunapiga mpira. Na wao ndo tunawatamani kweli kweli, kwa sababu binafsi kwanza hawatopaki basi.
Watatushambulia, tutawashambulia, na ndio itakuwa rahisi sana kuwafunga. Unajua kucheza na timu kubwa ni rahisi kuifunga kuliko kucheza na timu ndogo zaidi ambayo muda wote yeye inalinda. Azam yeye ni mdogo, lakini kwenye daraja la kusajili wachezaji naye pia tunamhesabu ni mkubwa, kwa sababu anasajili wachezaji professional player na ana kila kitu. Kwa hiyo naamini binafsi atakuja kama mkubwa, lakini tutamuonyesha kwamba wewe bado underground, wakubwa ni Simba Sports.
Kwa ujumla wake, labda kama nyinyi upande wenu mashabiki, labda nini ambacho mnakitegemea kutokana na maingizo mapya ya wachezaji ambao wameingia kwenye mchezo huo?
Sisi kwanza tumesajili mabuldoza. Tumesajili mabuldoza na tuna uhakika kwamba amekuja kufanya kazi. Hayakuja kupiga mark time Tanzania, amekuja kufanya kazi Tanzania na hasa viunga vya Msimbazi. Kwa mimi sina shaka na wachezaji ambao wamesajiliwa kwenye dirisha hili dogo. Ni wachezaji wa kazi kweli kweli, ni wachezaji wa maana kweli kweli, naamini wamekuja kufanya kazi iliyotukuka ndani ya Simba. Na maana sasa hivi mechi zikistopishwa hivi sisi tunaona tunachelewa kuiona ladha ya Simba, tunaiona lini? Yaani hii national team, yani kama inatuchelewesha, tunaomba tu wamalize ya mashindano huko warudi ili sisi tuende kuendelea na ligi yetu, tuje kuwaona kina Libasse wakifanya vitu vyao, kwa sababu kila siku wanawateua watu nyonga huko. Kila siku wanakimbizana hospitali kama bodaboda zinavyosababisha raia wetu hapa nchini kila siku wanapopata ajali ndio wanavyofanya Libasse, ndio anavyofanya ndugu yangu muuza mayai Mkuria. Basi ndio hivyo tu. Kwa tunaomba kwamba ligi irudi haraka ili tuendelee kuona vitu vya Simba Sports. Hayo ndio malengo yetu makubwa, hakuna kitu kingine ambacho tunahitaji kukiona.
Bwana MNANDI JR, mimi nikushukuru na kutakia kila la heri.
Na mimi pia nawatakia kila la heri kuelekea mchezo huu wa tarehe 5 Aprili 2026.